Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya asubuhi ya leo, ambaye kwa wingi wa rehema na neema yake ametupa kibali tena, kutupa neema ya kuingia katika nyumba yake kwa ajili ya kumwabudu. Hakika Mungu ndiye anayetuwezesha katika kila jambo. Hakuna jambo gumu duniani tukimwamini na kumwamini na kumwabudu Mungu. Tunapokuja asubuhi kutafuta uso wa Mungu, naomba uniamini, Mungu afanye biashara kichaa. Mungu kumtumikia kunalipa, tena kunalipa vizuri. Kila anayechukua muda kumtafuta uso wa Mungu, Mungu ni mwaminifu, na ndio maana hatuchoki kwenda kwake, kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Sasa mtu asikudanganye. Maisha yetu wanadamu na Mungu, Mungu anatujua mioyo yetu. Sisi tuna mkataba na Mungu, tuna agano. Mungu anatembea katika maagano. Na ndio maana nakwambia kila siku kwamba sio swala la kusema unaomba nini, swala ni kwamba unasimama katika agano gani. Ukijua namna ya kusimama kwenye agano, mambo mengi ambayo ni magumu kwenye maisha yako yatakuwa mepesi. Asubuhi ya leo kutupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya kutuingiza katika nyoyo yake, ninaomba kwa pamoja tusome ile Zaburi, kitabu cha Zaburi ile sura ya 23. Zaburi 23 ni mstari ambao sura ambayo mmezoea, lakini hebu itafakari kwa namna ya tofauti leo katika jina la Yesu, na tutasoma kwa kupokezana. Zaburi sura ya 23 ni somo ambalo wote tunalijua, na Mkristo yote ambaye amekuwa kweli amemwamini Bwana anajua maana yake, kwa sababu ndio siri za Mungu zimejificha pale katika Zaburi ile ya 23. Huyu mtumishi wa Mungu aliandika Zaburi, alikuwa katika roho sana, ndio maana tunaweza kuona yote hayo. Naomba tutasoma kwa kupokezana, na naomba ukipata muda ishike hii Zaburi, itakusaidia kwenye mambo mengi. Wakati ambapo maisha yanakatisha tamaa, wakati ambapo kila kitu kimekata akieleweki, tafakari. Wao wanaomtafakari Bwana Mungu katika mawazo yako na kutafakari neno lake, anaingilia kati. Anasema amebarikiwa mtu yule asiyekaa katikati ya watu wenye mizaha. Atakuwa kama mti uliopandwa pembeni ya maji na mto, na majani yake yakauki, na anazaa matunda yake wakati. Ndivyo ilivyo kwa mtu yeyote ambaye ameamua kutembea na Mungu. Zaburi 23. Nitasoma na tutapokezana. Bwana ndiye mchungaji. Naomba tusimame tafadhali. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Hakika, hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutafakari Zaburi hii na itakupa nguvu tunapotembea katika siku ya leo. Basi asubuhi ya leo, somo ambayo imempendeza Roho Mtakatifu tuweze kujifunza pamoja linaitwa E Bwana nifunulie siri. E Bwana nifunulie siri. Mpendwa, maisha ni fumbo. Ndio maana unaweza kuwa unabangaiza toka umezaliwa mpaka unakufa, kwa sababu hujui siri. Inawezekana ulitakiwa kuwa ni mwalimu, inawezekana ulitakiwa kuwa ni mkulima, inawezekana ulitakiwa kuwa mfanyabiashara. Niambie, mtu ambaye alitakiwa kuwa mkulima anaenda kufanya kazi ya kuendesha gari, yaani Mungu anataka kumbariki katika eneo hilo, itakuwaje? Niambie, mtu ambaye alitakiwa kuendesha gari anaenda kulima, ina maana hajajua siri. Ukijua siri leo utashika kitu hiki kimoja na kitakutoa maisha yako yote. Lakini usipojua siri ni kwamba utakuwa unabangaiza bangaiza, mara leo uko huku, Ukisikia upepo huko huku, ukisikia upepo huku, unakwenda kule ambako hukutakiwa. Maisha yamejaa fumbo. Yesu anasema kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu alianza kulima shamba. Katika kulima shamba akagundua kumbe kuna hazina, yaani akagundua kuna madini huko chini. Akaenda akauza vyote, akaamua kununua lile shamba. Maisha ni kujua siri. Kuna siri ya namna ya kuongea. Uwe makini, usiongee tu chochote unataka kuongea. Kuna siri. Nini uongee, wakati gani uongee, kwa nini uongee. Kuna siri ya namna ya kwenda. Kuna siri ya namna ya kuomba. Ngoja nikwambie, kuna watu nawajua wanaomba kila saa wako kanisani, lakini ukienda kuchunguza, kuna mtu mmoja alifanya recording akagundua anachokiomba ni madudu. Hawaelewi wanaanzia kushoto wala kulia, wapo kwao ni wavivu, wanaamua kushinda kanisani kulala usingizi wakisema kwamba wanaomba, kwa sababu hawajui siri ya maombi, hawajamjua hata yule anayemuomba. Kuna mmoja sehemu moja alikuwa anaongea kila saa toka asubuhi mpaka jioni, sema hehe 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 hehe. Kwa kanisa zima limekaa nasema hehe toka asubuhi mpaka masaa mpaka saa 12 jioni, hehe mchungaji hehe hehe hehe, wanatikisika, hawajui siri. Kwa sababu swala la kunena kwa lugha ni jambo jema, sikatai, lakini kunena kwa lugha ni kwa ajili ya maisha ya mtu binafsi, unless kuna mtu akutafsiri. Kwa kusema tu hey, hey, hey masaa 24 ni ujinga. Na mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorintho sura ya 13, wa kwanza 13 aliwaonya vizuri sana Wakorintho, jamani, kuwa makini, kuweni makini, kwa sababu watu wanaingia kunena kwa lugha, itakuwa kama vichaa. Kuna siri ya kuomba, kuna siri ya kumtafuta Bwana. Nakumbuka jana nilikuwa nimekuja mahali hapo usiku na nikakutana na nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Nikajua kumbe kuna siri. Nilikuwa nimekaa na mwabudu Mungu tu, nikafunuliwa mambo mazito ambayo sijawahi kuyapata kwa muda mrefu. Na naomba niseme kwamba jana nimetengeneza hatua kubwa kuhusu madhabahu hii, kwa sababu nimepata uwepo wa Mungu kwa mara ya kwanza toka tumeanza. Kwa kuna nguvu zisizokuwa za miujiza zitaenda kutembea. Sikuwa najua siri. Kumbe katika maisha kuna siri, kuna neno ukilisema ndio password. Siri maana yake ni password. Siri maana yake ni funguo wa mlango. Unaweza kuwa unaona mlango mzuri, haijalishi utakaa kwenye mlango kiasi gani, haijalishi utakuwa nje ya hatua ngapi. Naomba nikwambie, kama hujajua siri, hauwezi kuingia katika nyumba. Kwa kama kuna jambo la kumwomba Mungu, kulia usiku na mchana, unapo Baba, nipe siri ya maisha yangu, nifunulie nijue, kwa sababu nikijua Bwana nitaenda kulima leo, nitaenda kuuza mazao leo, nitaenda kufanya biashara leo, kwa sababu nimejua siri. Kwa unamwomba Mungu akuifunulie siri katika. Ngoja nikwambie, ukisoma maandiko kitabu cha Daniel ile sura ya pili, sitasoma lakini nitaelezea. Daniel sura ya pili, kuna mfalme alikuwa anaitwa Nebukadreza. Huyu mfalme usiku akaota ndoto, alafu akaisahau, lakini alijua ameota ndoto nzuri sana, lakini nafikiri Mungu alikuwa na kusudi pia. Kwa baada ya kuota ndoto akaita watu wanaotafsiri ndoto, kama leo walivyo ambao matapeli wengi wamekaa, kwa sababu watu wanatafsiri. Naomba nikwambie, kuna watu wanadanganywa sana kwenye mambo ya ndoto. Kwao wakatafsiria ndoto, lakini wale watu waliogopa, kwa sababu wakisema uongo watauawa. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukitafsiri ndoto afuta isitokee vile, wewe ni muongo, nabii wa uongo. Ndio maana ya ndoto. Kwa mtu akutafsiria ndoto afu anachokutafsiria kisitokee, maana yake ni nabii wa uongo. Ukiona tu umetafsiriwa na mtu ndoto, ujue nabii unaongea na nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni roho za kuharibu. Ndio maana nawaambia kila siku nikifundisha watu, mtafsiri mzuri wa ndoto ni wewe mwenyewe. Mtafsiri mzuri wa ndoto ni wewe mwenyewe, ukijua tu kanuni za kutafsiri ndoto. Kwa mfalme aliota ndoto na baadaye akakosa usingizi kwa sababu ndoto ilipotea. Akaita watu wote wanaojua, wenye hekima, wenye busara, waganga, wachawi, washirikina, wote wakashindwa kumtafsiria mfalme ndoto. Akasema wote nataka kuwaua kwa sababu hamjui mnachokifanya. Alipotamka vile, akataka kuua pia na watumishi wa Mungu watatu ambao walikuwa, mmoja alikuwa ni waziri mkuu, wengine walikuwa wakuu wa wilaya, Daniel, Shadrach na Meshach. Kwa akasema naua wote. Kwa Daniel akatoka kule kwenye akasikia mfalme anataka kuua watu. Akamuuliza yule mtumishi wa mfalme, vipi bwana, mfalme anafanya kitu gani? Akamwambia bwana, kuna kitu kama hiki na hiki, ameota ndoto lakini amekosa tafsiri. Akamwambia okay, hebu mwambie mfalme atulie kwanza, ngoja nikaongee na Mungu. Na wale waganga, wachawi na washirikina wakasema hili jambo sio mwanadamu anaweza kujua isipokuwa ni miungu. Kwa akaenda kwa wenzake ambaye ni Azaria, ambaye ni Shadrach na Meshach, akawashirikisha ile ndoto, ile tatizo. Wakamwomba Mungu wa mbinguni.
Haikupita muda katika kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 21 na 22, Mungu akamfunulia Danieli ile ndoto aliota mfalme. Chukulia wewe unaota ndoto, hata mimi nakuja kutafsiri uliota nini? Sio umeniambia. Acha matapeli wa kisiku hizi hao. Unataka mpaka niambie ndoto yako ilikuwaje? Hey, ikaenda vipi? Yeye ni kwamba hata kuambiwa nakuja tu nakwambia bwana, sikiliza. Ile ndoto yako uliota ndoto kama hii jana. Ni roho peke yake inaweza kufunua. Ndio maana kitabu cha pili cha sura ya pili ya Danieli, naomba nisome mstari wa 22, anaongea kitu ambacho nataka ndio asubuhi ndio maana kubwa nataka niongee na wewe asubuhi leo. Anasema 2:22. Anasema yeye uyafunua mambo, yeye uyafunua mambo ya fumbo. Kwa kuna fumbo na ya siri. Kwa kuna swala la kufunua mambo ya nini? Fumbo, alafu kuna mambo ya nini? Ya siri. Nimekwambia maisha ni fumbo. Uyajua aliyo gizani na nuru ukaa kwake. Naomba nikwambie, watu wengi wanatembea katika maisha wanakanyaga hata wanakisia kisia. Lakini natamani leo kwa kuomba maombi ya asubuhi ukapate kujua siri za maisha yako, kuhusu wito wako wa kihuduma, kuhusu nini Mungu kitatokea mbele, kuhusu maisha yako yanakupeleka wapi. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amenipa neema ya kuyajua, nisingeyajua ningeharibikiwa. Lakini unapata mafunuo ambayo yanakusaidia kuepuka hatari mbele yako. Nataka asubuhi ya leo tuombe Mungu ashushe ile roho iliyokuwa ndani ya Danieli ikamfanya ajue siri, ili kwamba kila mmoja wetu akaweze kujua siri na fumbo ya maisha. Lakini nakuomba baada ya maombi haya, endelea kumtafuta Mungu siku zote. Mwambie Baba, naomba nipe siri ya maisha. Ikibidi hata kesho, kwa sababu ni siku yetu ya kufunga Ijumaa, mwambie Mungu akupe siri ya maisha yako. Kuna siri mpendwa, ukijua umemaliza. Na maisha ya mwanadamu, maisha ya ulimwengu yamejaa siri nyingi, na wale wanaojua siri za ufalme ndio wanaoinuka na kufanikiwa, wanaojua siri za maisha. Tatizo ni kwamba katika maisha ya kiroho ambayo tulionao kama Wakristo, mimi nimekaa Nigeria kidogo, kule ni kwamba wanajua mambo ya kiroho sana, kwa sababu wachawi ni wengi na washirikina, wale kiboko wanaita makonko. Lakini hapa kidogo ile ufahamu wa uchawi wengi hatujui, as least watu wachache wanatoka maeneo ya Kigoma huko na Rukwa ambako ndio kuna mambo ya kishirikina sana, lakini hata katikati hapo hapo, lakini watu hawajui sana, lakini wenzetu wako konko. Kwa wanapoongea mambo ya kiroho wanajua siri za namna roho zinavyofanya kazi. Tutaongea hilo somo kwa pana siku nyingine. Lakini leo nataka utambue tu kwamba Baba, unaweza kufunua siri za gizani, unaweza kufunua mafumbo. Nifunulie mafumbo ya maisha yangu, nifunulie siri na hazina zilizofichika katika maisha yangu, nikaweze kupona katika jina la Yesu. Tuinuke. Sema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa damu ya Yesu. Ninashukuru Bwana, umeyalinda maisha yangu, umenipigania tangu nimelala na tumeamka asubuhi ya leo. Utukufu kwa jina lako Baba. Nimesikia neno lako kwamba siri ziko kwako, kwamba wewe ndio unajua maisha yangu, waujua mwisho wangu kabla ya mwanzo wangu. Kabla dunia haijaumbwa ulinijua, kabla sijaingia tumboni kwa mama yangu ulinitengeneza. Wewe unajua nimekuja hapa duniani kwa ajili ya nini. Ninakuomba asubuhi ya leo, ee Mungu wa mbingu na nchi, nifunulie siri ya maisha yangu ili niweze kufanikiwa. Nifunulie siri ya huduma yangu ili niweze kutumikia. Baba, naomba neema ukafunue mafunuo makubwa ya siri za maisha yangu katika jina la Yesu. Kama kuna jambo limejificha, kama kuna dhambi imejificha, kama kuna uovu umejificha, Baba ufunue. Baba nionyeshe, pitia katika ndoto, pitia katika maono, naomba unifunulie niweze kujua katika jina la Yesu. Baba, naomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kupambanua roho, shuka juu ya maisha yangu kuanzia leo. Baba, nipe uwezo wa kuona yale yasiyoonekana, nipe uwezo wa kupambanua yale yasiyoweza kupambanuliwa katika jina la Yesu. Baba, umesema tuombe karama zilizo kuu, nami naomba asubuhi ya leo neno la hekima, neno la maarifa, roho ya kupambanua roho, nikashinde Bwana, ili nijue mwelekeo wa maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo unipe roho ya mafunuo, unipe roho ya hekima kukujua wewe katika jina la Yesu na Yesu Kristo mwanao. Baba, katika jina la Yesu naomba uweke njia yangu niweze kuona imenyoka, ili nijue kwenye kona ni wapi, nijue kwenye milima ni wapi, nijue kwenye mabonde ni wapi, nijue namna ya kutembea, namna ya kuenenda kila siku ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, matatizo ambayo ninayo katika maisha yangu, matatizo ya umaskini, matatizo ya kukosa fedha, Baba naomba nifunulie siri ya matatizo yangu ili nikapate majibu ya maswali magumu katika jina la Yesu. Baba, juu ya ugonjwa ambao unanisumbua mara kwa mara, nifunulie siri iliyojificha, kama ni katika familia yangu, kama ni katika ukoo wangu, kama ni katika kulogwa, Baba nifunulie siri. Funua siri ya mazingira yangu, funua siri ya ukoo wangu, funua siri ya familia yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukanipe neema ya kuweza kuona siri ya mipango yote ya shetani juu ya maisha yangu. Shika kichwa chako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninaomba roho ya kuota ndoto, roho ya kutafsiri ndoto, shuka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu unifanye mimi kuwa chombo ambacho kitajua siri katika jina la Yesu. Baba, nifundishe kujua siri zako ili nikakutumikie wewe katika jina la Yesu. Baba, siri yoyote ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu ambayo inanisumbua, inanirudisha nyuma, e Bwana, nifunulie. Naomba utume watu waniambie katika jina la Yesu. Ninakataa mafumbo, ninaomba mafunuo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo aina yoyote ya mambo ya siri ambayo yanaathiri maisha yangu, e Bwana, naomba uyafunue, naomba yakae wazi, nipe uwezo wa kuomba ili yaweze kutoweka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna siri natakiwa nijue kuhusu eneo naloishi ambalo linazuia mafanikio yangu, nipe macho ya kupata siri hizo. Baba, kama kuna siri natakiwa nijue katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, ili niweze kufanikiwa, naomba neema ya kujua siri hiyo. Baba, nifunulie. Baba, achilia Roho wako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante maana unajibu maombi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, pokea sifa, hakuna kama wewe. Ninapokea roho ya mafunuo, ninapokea roho ya kujua mafumbo, ninapokea roho ya maarifa, ninapokea roho ya ufahamu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pamoja tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika.